Mbunda BM, karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Tuko na exclusive interview ya kufunga mwaka 2021 kama vile ambavyo nimekwisha waambia toka mwanzo. Tunazunguka kukutana na watu ambao wamefanya mambo mengi mwaka 2021, lakini tujue kwa mwaka 2021 ulikuwa mwaka gani kwao, mwaka 2022 pia utakuwa ni mwaka gani kwao kwa matarajio yao. Niko na Steve Nyerere. Baba, inakuwaje?
Safi. Hali vipi bwana?
Bwana kwema?
Salamu.
Niambie kwanza 2021 ulikuwa ni mwaka gani kwako?
Kwanza ni mwaka ambao ulikuwa kiukweli kibinadamu tumepita katika tanuri dogo sana katika mwaka wa 2020 tumepita katika tanuri dogo, na kwa yote ya yote tuliopita tumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana tumepita, kuna wakati tunasema hivi kweli kweli kweli, kila Mtanzania alikuwa anazungumza neno hili kweli kweli, lakini kwa hii nchi ilivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu na hii nchi ilivyopewa baraka za Mungu, kwa ukubwa wake tumefanikiwa kupita. Kwa mimi kuna matukio ambayo mpaka huu mwaka unapita hivi unaweza ukasema kwamba ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Tumeondokewa na marafiki zetu, tumeondokewa na rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, tumeondokewa na majirani zetu, tumeondokewa na watu tuliowapenda zaidi, lakini kikubwa ni kipindi ambacho tumeondokewa na rais. Alafu hatujazoea kuona kwamba taifa kama ilitoka tumepata uhuru, rais anakufa madarakani. Alafu baada ya kufa tunapata rais mwingine mezani ambaye kaimu makamu wa rais anashika madaraka vizuri na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni jinsi gani utaona kwamba naweza kusema kwamba tumefanikiwa Watanzania kuwa wazalendo wa kweli, tumefanikiwa kusoma kitabu cha amani, tumefanikiwa kushikamana, lakini tumefanikiwa kwenye hili kuwa gunzo katika Afrika na mataifa makubwa, kwamba tumefiwa lakini bado tumeshikamana, tumeendelea kuongozwa na makamu wa rais kuwa rais, na nchi iko salama na maisha yanafanyaje, yanaendelea. Kwa hili kwa kweli ni jambo kubwa sana na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, naomba ni tugusie kidogo kuhusiana na yale matukio ambayo binafsi wewe unayakumbuka kwa mwaka 2021, ukiachana na hili ambayo mlizungumzia hapa la kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mengine ambayo wewe mwenyewe ukikaa unasema mwaka 2021 haya matukio siwezi kuja kuyasahau, Steve.
Mimi ni mengi, yapo matukio ya kina slow slow, ni mengi sana, matukio ni mengi sana. Yapo matukio ambayo nimepita, lakini yote ya yote ukianza kuyakumbusha ni sawa sawa unakumbusha usiku wa deni, kuna wahi kukucha. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba ukianza kuyakumbushia nayo sio nzuri sana. Niseme tu kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hiyo mimi nasimamia pale kwenye kuganga yajayo. Nimeacha huku yaliyopita si ndwele. Mimi nadhani ndo msingi imara kwangu.
Kwenye tugange yajayo hapo mwaka 2021, 2022 inamaanisha ni nini ambacho Steve Nyerere amejipanga nacho ama nini tutarajie kutoka kwa Steve Nyerere mwaka 2022?
Hii sio maandalizi ya harusi kusema kwamba kila mwanakamati ajue kutakuwa kuna chakula, kutakuwa kuna wali nyama, kutakuwa kuna chipsi. Hii ni maandalizi ya mimi kama Steve. Hii maandalizi ya mimi kama Steve. Cha kwanza maandalizi yangu ni kuimarisha afya yangu. Maana unaweza ukawa unafanya maandalizi lakini kama una afya mbovu for nothing, maandalizi yako yatakuwa nothing. Cha pili ni mimi mwenyewe kuwa mthubutu na kuendelea kuthubutu. Lakini nataka tu kuambia kwamba mwaka huu ambao tunaenda kuanza soon ni mwaka ambao Steve anakwenda kuonyesha maajabu makubwa sana kwenye taifa hili. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, nataka tuonyeshe ukubwa wangu, lakini ukubwa wangu hauwezi kwenda bila kumtanguliza Mungu mbele. Ukubwa wangu hauwezi kwenda bila kuishi katika taifa lenye amani kama Tanzania. Nataka tuinue industry iwe kubwa, tunataka tufike sehemu tujiproud kwamba nipo katika taifa lenye amani na utulivu, lakini natangaza taifa langu. Yes.
Sawa. Juzi juzi hapa baada ya taarifa kukufikia kwamba msanii wa Bongo Flava na maanisha Lulu Diva kuondokewa na mama yake na nini, kuna vitu mambo yalitokea hapa, lakini wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ulienda kwenye ukurasa wa Instagram ama kuongea kumsifia kwamba ni jasiri sana na vitu vingine kama hivyo. Nini kilikufanya mpaka kukusukuma wewe kwenda kuongea vitu kama vile?
Unajua kwenye hii mitandao kuna watu maskini wengine hawajala mchana, wanawaza tu kuandika, wana bando tu lakini mchana hawajala. Ukianza kuwafuatilia ukawakuta wanapoishi na walio wanavyokusukuma kukutukana, wewe ndio unamsamehe mtu. Number 1. Number 2, Lulu Diva ni mwanamke ambaye nimesema shujaa. Na katika ile malkia wa nguvu ile, Lulu Diva anatakiwa apewe. Kwa sababu Lulu Diva ni malkia wa nguvu. Kwa kiwango cha sanaa ya Lulu Diva ameweza kupambana na mama yake.
Kwa muda wa miaka 9 almost anapambana na mamake maskini ya Mungu, anamlea. Na mimi ni shahidi ambaye nimeshafika pale kama mara 3 hivi kumwangalia mamake Lulu Diva. Kumlea kwa binti kama yule mdogo, kumlea yule mama kwa jinsi hali ya kumuinua, kumpeleka toilet, kurudi toilet, kumvalisha, analala tu, inahitaji akili na uvumilivu. Kwa hiyo Lulu Diva mimi kwangu ni mwanamke wa nguvu. Lakini nikuulize tu, kabla ya maradhi ya mamake Lulu Diva, naye alikuwa kama diva, alijenga. Kuna wajomba wa Lulu Diva walijenga. Kuna babu wa Lulu Diva walijenga. Kwa nini Lulu Diva? Ni kwa sababu ya ukubwa na umaarufu wake. Sasa Lulu Diva anatakiwa ajenge yeye. Umeshanielewa? Kwa hiyo ndio maana nikasema Lulu Diva anaonewa kwa hili. Lulu Diva ndio kwanza katika sanaa hii watu wameanza kumjua kupitia Jua Kali. Ndio, hey, huyu binti anajua, ana kipaji, ana kitu. Wameanza kumjua kumpitia mziki wake. Kwa hiyo ndio kwanza anachipukia. Ile fedha aliyokuwa anakipata kidogo alikuwa anapeleka katika haya, kula yake, kuvaa kwake, mziki wake, mama yake, kodi ya nyumba, hajanunua gari, yani sijui kama una kama kijana. Kwa hiyo mimi nataka kusema mazuzu tunao wengi, madodoki tunao wengi sana katika mifumo ya hii kwenye mitandao. Usipoweza kuwasamea hawa madodoki, unaweza kujikuta unafika unagombana na kila mtu. Kwa hiyo na ukitaka kuwa mkubwa lazima utukanwe na kufedheshwa. Kwa mimi nataka kusema Lulu Diva ni zaidi ya, mi kwangu ni shujaa wa nguvu.
Sawa, kwako ni shujaa nguvu. Bwana, tunamalizia bwana Steve Nyerere. Neno la mwisho ambalo kwa Tanzania.
Tushikamane. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ameonyesha uzalendo wa hali ya juu, ameonyesha na kurudisha ushirikiano wa kimataifa, ameonyesha kurudisha uhalisia wa maisha endelevu. Furaha tulionayo wa Tanzania ni kuona taifa linabeua. Kwa hiyo kama taifa linabeua, na sisi basi tumuonyeshe kumuunga mkono. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Watanzania wenzangu, na niwaombe tu kuambia kuwatakia heri ya mwaka mpya wenyewe na familia zao. Niwashukuru na mimi kwa kunisapoti kwa namna moja ama nyingine, lakini kikubwa zaidi tuwe wazalendo katika taifa hili. Asante.
Sawa, tunamaliziaga na kitu chetu bwana, inaitwa kipi ni kipi. Tunakuwa na maneno mawili ambayo unatuambia tofauti yake. Hivi tofauti kati ya nchi na taifa ni nini?
Tofauti kati ya nchi na taifa, vyote hivyo baba mmoja mama mmoja.
Hakuna tofauti hapo.
Hakuna tofauti.
Kitu kimoja hicho.
Hiyo yote mimi ninavyoona.
Sawa, asante sana bwana Steve.
Asante.
Bwana, nilikuwa na Steve Nyerere, piga naye story nyingi sana. Bila shaka kuna mambo ambayo umekuwa umeyajua ambayo bila shaka yatakufungua akili yako kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Mbunda BM, asante kwa kila siku tunakuwa pamoja. Nyuma ya kamera yuko Chief Bwela.